Ninamshukuru Mungu na ninasikia kunyenyekea mbele zake sababu amenipa nafasi nzuri ya kukuletea ujumbe wa neno lake. Na ujumbe ambao Bwana ameweka ndani mwangu unasema kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini kumpendeza Mungu? Ni sababu wanadamu tumekuwa na tabia ya kutaka sana kuwapendeza watu na kuacha mapenzi ya Mungu. Na imeenda hata mbali sana hadi kwa watumishi wa Mungu. Yaani wahubiri wanapenda sana kuhubiri vitu ambavyo wanajua watu wanavipenda. Wanajua kwamba watu wana mahitaji. Wengine wadada wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji kazi, wanahitaji masafari, wanahitaji biashara. Kwa hiyo mtu atakuja tu kwamba ahubiri kwamba Mungu atafanya vile vitu ambavyo wanavitaka. Mungu alikutuma uongee vitu vingine, unaongea tofauti ili tu uwapendeze wanadamu. Sikia nikwambie, Bwana anataka umpendeze. Sababu gani? Katika kumpendeza kuna faida nyingi sana kuliko kumpendeza mwanadamu. Nasoma Biblia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi: bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayepima mioyo yetu. Amen. Biblia inasema si kama vile wapendezao wanadamu, lakini kama vile wampendezao Mungu. Sababu gani? Ni Mungu anayepima mioyo yetu. Mwanadamu yeye anapima mtu au anajaji mtu kufuatana na vitu anavyoona vya nje. Akikusikia unaongea, yeye anajaji sauti yako. Anaona muonekano wako namna gani umevaa, anakujaji hivyo hivyo. Yaani anajaji kwa appearance ya nje. Lakini Mungu yeye anayesoma ndani mwako, anayeona nia yako, anayejua sababu gani unafanya kile unachokifanya. Hata kama wanadamu wanakiona tofauti, Mungu anasoma ndani. Huyo ndo Mungu ambao unatakiwa kumfurahisha. Sababu gani? Yeye anaona ndani. Fanya mapenzi ya Mungu hata kama itakuwa tofauti na mapenzi ya wanadamu. Na naposema kumpendeza Mungu, simaanishi ya kwamba usimpendeze mtu. Nisiseme kwamba wewe mume usimpendeze mke wako, au mke usimpendeze mume, usipendeze watoto wako. No, kila mtu ana nafasi yake. Pendeza mke wako, pendeza watoto wako. Na Biblia inasema watoto watiini wazazi wenu, kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Watiini wazazi wenu. Anasema pia wazazi msiwachokoze watoto. Ina maana mtoto furahisha mzazi na mzazi mfurahishe mtoto. Kwa hiyo tunaitwa kupendezana, kufurahishana, kufurahisha jirani, kutendeana mambo mema, lakini katika yote usiende nje na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe faida 4 za kumpendeza Mungu. Na faida ya kwanza ya kumpendeza Mungu ni kwamba Mungu hawezi kukuvunja moyo hata siku moja. Mwanadamu unaweza ukamtendea mema 99, yaani imebakia tu mmoja iwe 100. Na huyo mwanadamu ukimkosea tu mara moja atasahau mema 900, atasahau mema 99, atahesabu tu kosa moja ambayo umemtendea. Kwa hiyo utavunjika moyo. Sababu gani? Mwanadamu kazi yake ni kuvunja moyo. Na mara nyingi watu ambao wanatuvunja moyo ni watu ambao unawatendea mema, ndio wale wanakurudishia mabaya, inavunja moyo. Lakini Mungu unapofanya mapenzi yake, hakuna siku atakuvunja moyo. Hata ukitaka kuregea, hata ukitaka kushuka chini, watu wanapokuvunja moyo, unapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu anakutia moyo. Sababu gani? Mungu anapima mioyo yetu. Mpendeze Mungu, sababu Mungu hakuna siku atakuvunja moyo. Kumbuka tu mara ngapi umewatendea wanadamu, umewafurahisha wanadamu, lakini wamekulipa mabaya. Lakini si Mungu. Mungu yeye ukitenda mema atakulipa tu mema, na hata kama ukitenda mabaya bado Mungu anakukumbatia. Mungu anahesabu sehemu nguvu yako kuliko madhaifu yako. Mpendeze huyo Mungu, sababu huyo ndo anafaa. Hawezi kukuvunja moyo, hawezi kukuangusha chini, atakukumbatia. Unapoanguka atakuinua. Huyo Mungu ndo akumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili ya kumpendeza Mungu ni kwamba moyo wako unajaa na furaha. Moyo wa mtu wakati una uhakika kwamba nimefanya kile cha Mungu, hata kama watu watakwazika, hata kama watu watanitukana, wataniona vibaya, lakini sababu nimefanya kitu cha Mungu, unasikia amani ndani ya moyo wako, unasikia furaha ndani ya moyo wako.
Mimi kuna siku nimealikwa kwenda kuhubiri kwenye kanisa fulani, na nimehubiri, nikaona watu, nimehubiri message ambayo Bwana amenipa siku hiyo, sababu mchungaji alikuwa ameniambia, yani uhubiri message fulani hivi, utabirie watu, uongee kwamba watapokea, watapokea. Alafu mimi nimeenda tofauti kabisa, tofauti, nimefanya kile ambacho Mungu alinituma. Na wakati nimekuwa nahubiri, naona watu wamepoa, watu wamekuwa wapole, yani hakuna unasema haleluya, watu wawili, kanisa na watu 1000, lakini wawili tu ndio wanasema amen. Unaona kwamba yani unavunjika moyo, unakosa furaha sababu watu hawapokei vizuri kile ambacho uliwaletea. Lakini wakati nimemaliza kuhubiri, nikaona watu wametulia. Nikawa nasema, Mungu wangu, nimehubiri, nimetoka safari mbali, nimekuja hapa kuhubiri, alafu watu wamekuwa tu baridi baridi hivi. Nikasikia ndani mwangu Roho Mtakatifu ananiambia, uwe na furaha, umefanya kile ambacho nilikutuma. Na nikasikia furaha ndani mwangu. Na kwa kweli ule ukimya ambao ulikuwa kanisani, kumbe ilikuwa ndo namna ya watu wameguswa na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa furaha wakati unafanya mapenzi yake. Wanadamu watakukosesha amani, watakukosesha usingizi, unajitahidi kuwafurahisha, lakini watakukosesha usingizi, watakurushia maneno, watakuongea, watakutendea. Oh my God, utakosa usingizi, lakini Mungu kila siku atakupa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu ya kumpendeza Mungu ni kwamba Mungu hawezi kukutuma hata siku moja ukatende dhambi. Wakati unataka sana kumfurahisha mtu, ni kuambie tu kwa kweli unaenda kuingia kwenye dhambi. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 29, utasoma sura ya 29 mstari wa 25 hadi 26. Biblia inasema kwamba kumpendeza mwanadamu au kumfurahisha mwanadamu unapeleka kwenye mtego. Mwanadamu mara nyingi mapenzi yake yanakupeleka kwenye mtego, yanakupeleka kwenye kuanguka. Lakini Mungu unapofanya mapenzi yake, hakuna siku Mungu atakutuma ukatende dhambi, sababu mapenzi ya Mungu ndio mazuri, ndio perfect katika maisha yetu. Kwa hiyo haiwezi hata siku moja kukupeleka nje ya network. Mfano tu moja, ukimpenda binti kwa mfano, alafu ni binti ambaye anapenda, anatamaa sana, anapenda vitu vikubwa vikubwa ambavyo wewe hauna uwezo wa kuvipata. Anakuomba simu kama smart kama gani ile hizo ma iPhone kama ngapi, anakuomba hiyo, na wewe unataka tu umpendeze, hauna uwezo wa kupata hiyo, itabidi sasa uende kuiba. Kwa hiyo utakuwa umeingia kwenye dhambi ya wizi, utaenda kudanganya watu, utaenda kuchukua mamikopo ya watu ili tu umfurahishe huyo mtu. Unaona kwamba tayari umeingia kwenye mtego. Sababu gani? Umetaka sana kufanya mapenzi ya mwanadamu, lakini Mungu hawezi kukutuma kutenda dhambi. Mungu wakati unatafuta kuenda kwenye dhambi, kama vile ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39, Yusufu wakati mwanamke huyo mke wa Potifa alitamani kuzini naye, aliona kwamba badala ya kumpendeza huyu mwanamke, acha mimi nimpendeze Mungu, hata kama nitasikia uchungu namna gani. Yusufu aliamua kufanya mapenzi ya Mungu, akakataa kumpendeza mwanadamu, sababu alijua kwamba Mungu kama amenileta kwenye hii nyumba, Mungu kama amenipa nafasi hii ya kuwa bosi wa wafanyakazi wote, hakunituma hapa ili nitende dhambi. Kwa hiyo alikataa kutenda dhambi, sababu alijua yuko kwenye mpango wa Mungu. Mungu hawezi kukutuma kutenda dhambi ukifanya mapenzi yake. Kwa hiyo tamani sana kumpendeza Mungu, sababu Mungu mara zote atakuepusha na dhambi. Roho Mtakatifu atakukataza vitu fulani fulani ambao wewe unakuwa unahisi ndani yako kwamba si dhambi. Unajua kuna watu wameshajua malisti ya dhambi kwamba afadhali, afadhali. Hakuna afadhali, dhambi ni dhambi, hakuna cha afadhali. Roho Mtakatifu, Mungu unapofanya mapenzi yake atakukataza dhambi kwa 100%. Sio kusema afadhali afadhali, no. Fanya mapenzi ya Mungu. Na faida ya nne ya kumpendeza Mungu ni kwamba Mungu anakupa kibali kwake na kibali mbele za watu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39, ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 4 hapo, Biblia inasema Yusufu alipofika Misri, Potifa akamnunua kutoka kwenye mikono ya Waishmaeli na akampeleka kwenye nyumba yake. Sababu Yusufu alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Yusufu alikuwa na kibali cha Mungu.
Automatic Yusufu akapata kibali mbele za bosi wake Potifa. Biblia inasema kila kitu ambacho Yusufu alikuwa anakigusa kilikuwa kinafanikiwa, na Potifa akamfurahia akamwambia, kuanzia leo wewe ndio unakuwa mkuu wa nyumba yangu, utagusa kila kitu. Kwa hiyo Yusufu angeweza kuwasha gari akaenda shopping. Yusufu angeweza yani alikuwa mtu mkubwa katika nyumba ya Potifa. Sababu gani? Alipata kibali mbele za Mungu. Na alipata kibali kwa nini? Sababu alifanya mapenzi ya Mungu. Sikia rafiki yangu, fanya mapenzi ya Mungu sababu Mungu atakupa kibali mbele za watu. Inawezekana kuna vitu ambavyo unavitafuta, unaomba sana, lakini haupati vitu ambavyo unaviomba. Sababu gani? Kibali hakijaachiliwa kwako, na kibali hakijaachiliwa sababu hujampendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu, nikwambie, Mungu atakuketisha sehemu ambayo hautarajii kukaa. Mungu atakufungulia milango ya baraka. Mungu atakuconnect na wakubwa, watu wa nchi za mbali, sababu kibali chake kipo juu yako. Kuna mtu anaitwa Esther kwenye Biblia. Huyu binti alikuwa wa kawaida sana, alikuwa yatima, hana baba na mama. Ina maana hata vitu, mavazi ya thamani hakuwa nayo. Biblia inasema wakati mfalme anatafuta mwanamke, wanawake walikusanyika wengi, wamejipamba wapite mbele za mfalme, lakini hata kama walijimake up namna gani, hawakuwa na kibali cha Mungu. Esther sababu alikuwa na kibali, oh my God. Esther alipopita mbele za mfalme, mfalme akasema no, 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 no. Na Esther alikuwa tu simple. Sababu gani? Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, haijalishi umejicomplicate, umekuwa simple kiasi gani, Mungu atakufanya tu upite katikati ya watu wengi. Mungu atatengeneza njia yako. Sababu gani? Kibali chake kiko juu yako. Wadada, mwache kujivuruga, tengeneza tabia na pendeza Mungu. Mungu atakupa mume. Ndio maana utaona wanawake warembo hawaolewagi. Sababu gani? Wanategemea urembo wao. Mtu amejiremba remba na nini, unashindwa kutengeneza tabia ili upate kibali mbele za mwanaume. Mungu naye anakuona hivyo. Ndio utaona wanawake wa kawaida tu, wa kawaida hajijali, yupo yupo tu, lakini amepata kibali mbele za Mungu na Mungu amegusa mwanaume, anasema nenda kwa huyo huyo, kibali cha Mungu. Nataka nikuombee vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho nataka na wewe uombe, ambia Roho Mtakatifu akusaidie uweze kufanya mapenzi ya Mungu kila siku. Na utafanya tu mapenzi ya Mungu ni wakati umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Roho Mtakatifu ndani mwako atakuonyesha njia, atakuonyesha kitu gani unatakiwa kufanya na kitu gani hutakiwi kufanya. Lakini jambo la pili ambalo nitakuombea, Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali katika mwaka huu. Inawezekana dada unahitaji ndoa, ninataka nikuombee Mungu akupe kibali mbele za mwanaume, mume mzuri. Mungu akupe kibali wewe kaka, upate mke mwema ambaye anatoka kwa Bwana. Upate kibali, biashara yako ipate kibali hapo kazini. Mungu akupe kibali cha Yusufu, upate promotion. Mungu akupe kibali, faili yako ikubalike. Mungu akupe kibali, yani haja ya moyo wako, mipango yako ya mwaka huu, Mungu akupe kibali iweze kutimia. Tulia hapo ulipo niweze kukuombea. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninakurudishia utukufu sababu umesema na mtumishi na mjakazi huyu ambaye alisikiliza neno lako. Ninaomba Bwana umwezeshe kufanya mapenzi yako, sababu peke yake hawezi. Roho Mtakatifu umwezeshe, umpe nguvu, umpe bidii, ukamshike kwa mkono wako, ili Bwana aweze kutimiza mapenzi yako katika maisha yake. Ninawaombea kibali Bwana, sababu Bwana wewe ukimpa mtu kibali, haijalishi amesoma, haijalishi ni wa mbali kiasi gani, kama ulivyomtoa Daudi shambani kwenye kuchunga kondoo ukamketisha ikulu kwenye kiti cha ufalme. Bwana, ninaomba kwa ajili ya huyu mtazamaji ya kwamba akapokee kibali zako, kibali chako, kibali cha Esther kikawe juu ya huyu dada, akapate ndoa ya thamani, ukamuinue kwenye kazi, ukamuinue kwenye biashara, ukamuinue kwenye maisha yake yote ya ujumla Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ukamfungulie milango, ukamkutanishe na watu wakubwa, ukamkutanishe na watu wa kutoka mbali na wa karibu, ukamkutanishe na mtu wa destiny yake. Sababu gani? Kibali chako kinatosha kumpa kila kitu anachohitaji. Baba, ninakushukuru na ninakuinua, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Kwa wewe ambaye unahitaji kabisa maombi, na unaweza tu kunitumia message yako kwa namba hizo hapo chini ya screen yako. Lakini kuombe, enda kwa mchungaji au kwa mtumishi wa Mungu yoyote aliye karibu na wewe. Enda kanisani, utakutana na watumishi wa Mungu, atakusaidia ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, lakini pia kunifuatilia kwenye Instagram Bienve Ministries Online na kunifollow pia Bienvenu Wanzire kwenye Facebook. Mungu akubariki sana na Mungu akupe kibali. Amen.